Kibatali humo ndani ndio hatari, yani kibatali humo ndani tomshazari, yani kibatali we mchana usiku visanga, uwe mchana peupe diku ya eti anawanga, yani kibatali simung'unyi mesitemi, mana matatizo kama kaumbe wa teba, yani kibatali humo ndani pata shida.
Eh, mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Mama safi. Sema hapa nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo gani tena na wewe?
Nilikuwa naomba ufike mara moja hapa nyumbani.
Haya, basi sawa, nakuja.
Sawa mama.
Vipi mwanangu? Vipi mwanangu?
Mama, Ateba
Imekuwaje? Ateba amefanyaje?
anaonekana amefariki mama.
Fariki? Hapana mwanangu. Mzima huyu.
Hajafariki?
Hajafariki, ni mzima huyu. Mnyanyue tu mpeleke ndani kwanza.
Nishikie simu.
Kwani ilikuwaje mwanangu?
Mama, kama unavyoona, mimi nimetoka zangu ndani na kutayari kama ile.
Basi sawa. Hivi hapa tunaweza tukapata wapi majani ya mvule?
Majani ya mvule mama. Kwa mzee Ali mzee kule bondeni.
Basi sawa, tunaweza tukaenda basi tu nani.
Sawa.
Mzee Diguya, kwanza nakuomba unisamehe sana kwa sababu nafahamu nimekukosea mno. Na isitoshe nimepambana kadri ya uwezo wangu mzee wangu.
Kutafuta kile kibatari, lakini imeshindikana. Inamaanisha kwamba sijakipata. Kwa hiyo nimeamua nijilete mwenyewe nijisalimishe. Nikwambie kwamba nipo tayari kufanya chochote kile kama fidia, ili mradi mimi na tusiwe na ugomvi wowote. Tumalize tu ugomvi wangu kati yangu mimi na wewe.
Bashi. Sikuelewi Bashi. Ulichokifanya ni kikubwa sana. Ni kizito sana. Angalia unavyonizalisha hivi. Umenivua nguo. Leo naambia kibatari hakipatikani. Kibatari umetupa. Nahitaji kibatari tu. Huo ndio uwezo wangu mimi wa kibatari. Ugomvi utaendelea juu yako mimi na wewe juu ya nini? Ya kibatari. Nahitaji kirudi. Ona sasa. Uwezo wote umeshuka kwa ajili yako. Ninaumbuka, naadhirika dunia hii juu ya kibatari. Leo naletea ngonjera. Inaniingia vipi katika akili yangu? Na wakati naumbuka. Sasa sikiliza. Ukitaka tuelewane mimi na wewe ni kitu hichi kimoja tu.
Ndio mzee wangu.
Nahitaji ukanitafutie nywele za mtoto mdogo. Nenda kanitafutie kucha za mtoto mdogo. Hata hivyo pia ukitaka tufanikiwe, nenda kanitafutie mtoto asiingiliwa na mwanamume aina yoyote.
Sasa mzee wangu, huo tena ni mzigo mzito kwangu mimi. Hicho ni kipengele mzee, mimi sitoweza.
Umeona hilo tu mtihani kwako. Ila hicho ulichokifanya wewe kunizalisha katika umati katika dunia hii umeona siko sawa, si ndio? Nahitaji ufanye hivyo. Nakupa siku 5. Uwe kibatari umekileta. Kama sivyo nitakumaliza.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo. Mimi ngoja nikapambane kadri ya uwezo wangu tena. Nione kama nitapata tena hicho kibatari.
Umeshaniadia muda mrefu. Sasa basi, ondoka! Toka!
Mama, shida nini?
Kwani hamna njia nyingine tofauti na hiyo ambayo tunaweza tukapita?
Ipo. Hiyo hapo tunaweza tukafika.
Tupite hiyo, maana hii njia sio salama tena.
Kaka Bashi, kwa nini umemwamsha mtoto na sasa hivi unaenda naye wapi sasa hivi?
Naam. Ah.
Kibatari, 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 Kibatari.